Nimesema leo tuonane na tutakuwa na huo utaratibu wa kukutana mara kwa mara katika hiki kipindi kifupi mpaka namaliza muda wangu, tukumbushane majukumu yetu. Lakini si kwamba ninapowaiteni hapa nimekuja kuambia msichague watu wengine au nimekuja kuambia msiwasikilize watu wengine. Nyinyi ni watu wazima, nyinyi mna akili, mnafahamu tulikotoka na tulipo. Hamwezi kudanganywa kwa shilingi 2000 wala shilingi 5000. Uongo ndugu zangu? Na ninafahamu kwamba kuna watu wanapita, lakini niwaambie asilimia kubwa, wengi wanasema tunakuja kujitangaza, mheshimiwa. Na nyinyi bahati nzuri wengi mmekutana nao, hayupo hata mmoja ambaye hajasema mimi sijafanya kazi au Mama Samia hajafanya kazi. Wanachokisema mimi sijasoma, wao wana Digree wanaenda kuwa mawaziri, au sio? Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuko 394, wa darasa la saba hamfiki 80. Wengine hao wote ni wasomi, maprofesa, madokta, manani, lakini mengine hajui hata kuongea. Wengine wako kule bungeni hawajawahi hata kuongea, hata hatuwajui, lakini wako maprofesa hawajawahi kuwa hata naibu waziri. Kwa swala la kuwa waziri sio kigezo, swala la elimu sio kigezo cha kuwa kiongozi mzuri. Ndio maana wabunge wengi hata wakwetu hao waliopita mlikuwa mkiwachagua wanaenda jumla. Sio kwamba unapata hela nyingi, zile hela unagawana tu na wajumbe wako, wala hazikai. Urudi nyumbani usaidie hiki, usaidie hiki, usaidie hiki. Afadhali uzime simu. Ikifika kipindi kama hicho unakuja tu na mfuko wako wa hela ya 5,000 na wewe wafunya 10. Mimi ni mbunge wenu, bado niko kazini, nitaendelea kuwashauri kama wananchi wangu kwamba kilichotufanikisha tuwe na jimbo zuri ni upendo. Ukionyesha upendo hata kwenye familia, unaongeza mapenzi na familia yako. Mimi napendwa. Yaani sina mahala, mimi sina bounce niende nikatembee na bounce. Wanakuja na hoja chache na tukubaliana hapa. Hata humu ndani nilikuwa nazungumza na makatibu, tunaanza ziara. Anasema eti Musukuma akija hashukaki kwenye gari. Sasa mimi nataka kufanya kikao kila kijiji. Unanielewa? Si waje tuna magari na wao. Sasa mimi nafanya kazi, nazungumza na vijiji vyote. Sasa hivi tuna mwezi mmoja tu tunarudi bungeni. Hebu niambie kama unafika kijiji kimoja kimoja kwa siku, utavimaliza vijiji 72? Haiwezekani. Kwa hiyo mimi nataka niwashauri na kuwaomba wazazi wangu, mimi kama mbunge nawapenda, nawapenda sana, na tuna mipango mikubwa mno. Watu wache hii halmashauri mlionayo hii, muda wote nakuwa wilaya, mimi ndo nawaidia. Na mimi mbunge wenu, kama ni kujitoa, nataka niwaambie, unaweza ukachukua bunge wa kanda ya Ziwa, mimi naweza kuongoza kujitoa. Wilaya muda wote nakuja hapa. Hiyo ni mipango ya huyu mbunge mliendaye anayesema wa darasa la saba. Tunajenga shule ya Kiingereza. Tunayo milioni 350 hapa nyuma. Eneo hili tumeshalipa serikali. Watoto wetu badala ya kuwapeleka shule za mbali za kufundisha Kiingereza za international, itakuwa hapa kwetu English medium. Hapa ya halmashauri tutakuwa na magari, tutakuwa na vitu vyote vya kusoma watoto mje kufundisha kwa elimu ya Kiingereza. Tunajenga recreation center, tuna zaidi ya milioni ya bilioni 2 zitatapakaa hapa na hela tunazo. Angalieni hapa nyuma, tuna jengo la halmashauri. Halmashauri yote imerudi hapa. Unaweza ukajiuliza ni muujiza. Mtu anatoka Katoro, mtu anatoka Nyakagwe, anakuja Nzela kupata huduma. Wale wa Izumacheli ilikuwa uende huko mbali, leo unakuja hapa. Mwenye wivu ajinyonge. Namna hiyo. Au sio? Mimi natekeleza ilani ya Mama Samia. Au sio? Mwenyekiti wangu anasema tufanye nishati mbadala. Nimeona niwaletee nishati mbadala. Wala sio rushwa. Mimi niko kazini. Anayenionea wivu asubiri naye awe mbunge. Mimi sifanyi kwa kujificha, nafanya hadharani. Nataka niwaambie tena. Naomba niwaambie tena. Tembeeni kifua mbele.